Anamvunja moyo mwingine. Sio wewe wa kwanza kuvunjwa moyo, na wala sio wa kwanza kuvunja watu moyo. Walimvunja moyo Bartolomeo, wakamwambia kwanza, wakampa neno la ajabu, wakamwambia wewe kipofu, usimsumbue mwalimu. Alipoambiwa usimsumbue, hakukata tamaa, akapaza sauti yake, akaipaza sauti. Nataka nikuambie, wakati unatafuta msaada wa Mungu, watu hawatakuelewa, watakucheka, watakuona wewe. Wakati unakuja kwenye ibada, wakati ibada inaendelea, wako watakaokukatisha tamaa. Mwingine ni rafiki yako, mwingine ni jirani yako, mwingine ni mshirika mwenzako, anaweza akakwambia wewe. Nakumbuka wengine, tusikate tamaa, subiri, yamkini masaa ya mwisho ndio ya muujiza wako, yamkini masaa yale ambayo wanakutoa ndio masaa ya uponyaji wako, yamkini ndio wakati wa Bwana wa kukutendea. Akasema inakuwaje, inakuwaje? Akaongeza sauti akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Watu wakamwambia acha kupiga kelele, wavunja moyo wapo. Tikisa mtu mwambie, wakatisha tamaa wapo, wavunja moyo wapo, ila tumeamua hatutavunjika moyo. Nimeamua mimi mchungaji wenu, hata waje wa kunikatisha tamaa sitakata tamaa. Waibuke na kofia, waibuke na ndumu, waibuke vipi, hatutakata tamaa, maana tunajua kishindo kilicho ndani yetu ni cha Yesu Kristo. Wivu ulio ndani yangu ni wivu wa Yesu Kristo. Moto ulio ndani yangu ni moto wa Yesu. Ninahubiri injili isiyo ya mjadala, kwa kuwa najua aliye ndani yangu ni nani. Sihubiri kwa sababu ya maslahi binafsi wala ya kuangalia sura ya mtu, ni kwa sababu ninamwangalia mwenye mamlaka, ninamwangalia aliyeniita, namwangalia Yesu Kristo. Mwangalie Yesu, acha kuangalia wakatisha tamaa, mwangalie Yesu, acha.